Kuja hapa mlimani na Kenya akalete hustler narrative, hustler versus dynasty, akatudanganya tukamuingiza. Tangu aingie haongei mambo ya hustler, haongei mambo ya bodaboda, haongei mambo ya mama mboga. Ilikuwa tu ni ukora, alitudanganya. Hakuwa na haja na hustler. Saa hii Nairobi ametangaza vita na mahasla, anabomoa manyumba ya watu, anaumiza watu ya bodaboda, anaumiza watu ya miarero. Ametangaza vita na watu ya kiwango ya chini. Sasa tunauliza wewe William Ruto, hawa watu ya chini, hawa watu ya kuhangaika ndio walikufanya wewe kuwe rais. Mbona umetangaza vita na hii watu ya chini? Kwa nini umetangaza vita? Unawaumiza kila siku na uongei mambo yao. Namba 2, mimi niseme tulikuwa pale Ol Kalou. Alikuwa amesema sitaongea. Akaambiwa na watu ya Nyandarua, hapa kiongozi ni mumo na wewe ni mgeni hapa. Kabla RiggyG hataongea hapa huwezi ongea. Nikasema basi mimi nitaongea, lakini kabla niongee, kijana wangu anaitwa John Methu aongee kwanza, si ndio? Sasa wakasema hapana, hii kijana ni mbaya, ataharibu. Wewe ongea, hii kijana hapana. Nikasema kama Methu haongei, mimi siongei, na mimi nisipoongea hata wewe hutaongea. Tukapatia Methu, akampatia maneno. Sasa nimeona huyu mtu anaitwa Soprano ati akienda kuomba msamaha juu yetu, na yeye siku Uhuru alikuwa president, huyu Soprano alimsomea na akamwambia sisi tunakuheshimu, hatukuogopi. Huyu Ruto aliambia Uhuru tunakuheshimu, hatukuogopi. Sasa Methu akimwambia Ruto tunakuheshimu, hatukuogopi, iko makosa? Kwani nyinyi watu ya Bili mnaogopa Ruto? Mnaogopa Kasongo? Mimi najua watu ya Bili mnaheshimu Kasongo, lakini mnaheshimu Kasongo lakini ama mnamuogopa? Sasa nikuulize wewe Soprano, wewe unaenda kuomba msamaha ati juu yangu na Methu. Kabla hujaomba msamaha juu yetu, wewe kwanza uombe wa Kenya msamaha kwa kuua watoto ya Gen Z ukiwa waziri ya Interior, si ndio? Wewe Soprano kuomba msamaha kwa sababu ya kutumika kama CS Interior kuteka nyara na kuua watoto ya Gen Z. Uombe wa Kenya msamaha kwa kusambaratisha vita dhidi ya pombe haramu, kwa sababu tulikuwa tumemaliza, wewe ukasambaratisha hiyo vita, ukarudisha pombe kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Wewe Soprano, kabla hujaombea sisi msamaha, uombe msamaha kwa kutumia pesa ya Wakenya vibaya, kutumia shilingi milioni 8 kila siku kukoboa mahelikopta kuzunguka Kenya kudanganya Wakenya, si ndio? Ati areretwo ati ashindane na niĩ nĩ Kasongo no ahote rĩu werwo athiĩ atĩ kwaria na andũ gũcindana na niĩ rĩ, andũ no gũtheka. Arũgama kwaria rĩ, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure, aende asiende, aende asiende. Mimi nilisema juzi hapo Kenyatta National Hospital, nikatangaza ya kwamba.